Mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya imewasababishia wakazi wengi hasara baada ya mafuriko kuharibu mali yao.
Wewe shikilieni mtoto. Juu. Chain mama, usiogope.
Mvua hiyo ambayo itaendelea kunyesha wiki hii imesababisha mito kadhaa kuvunja kingo zake na kuwaacha wakazi wengi bila makao, huku magari mengi yakikumbwa na changamoto za mafuriko barabarani. Jijini Nairobi, wakazi walitatizika na shughuli za uchukuzi baada ya barabara nyingi kuathiriwa na mafuriko na kusababisha kufungwa kwa barabara hizo. Hali sawia na hiyo ilishuhudiwa katika maeneo ya Mathare, Ruaka, Kahawa West, Kitengela, Syokimau, Juja, Ruiru, ambapo katika mtaa wa Mathare watu 6 wameripotiwa kutoweka. Shirika la Msalaba Mwekundu imetuma maafisa wa uokoaji kukadiria hali katika maeneo kadhaa jijini Nairobi. Mto Athi ambao umevunja kingo zake umesababisha kufungwa kwa barabara muhimu na daraja na kusababisha msongamano mkubwa wa magari. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema mvua kubwa itaendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya juma hili. Kevin Sewe, Mwanzo TV.